Sikuogopi kabisa mimi, Mungu wangu halali. Na huo ujini wako si shetani, si vitu vingine. Sikuogopi, nikwambia kabisa. Nitakuzabua, nitakupiga wewe.
We unipige, jaribu uone.
Ha? Unanijibu mimi hivyo?
Tusiandike mate, njoo nipige uone.
Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
Mimi na utawala kule kwetu ujinini.
Kwa hiyo wewe ni jini?
Ndiyo.
Wewe ni jini?
Ndiyo. Kwani wewe unashangaa nini?
Hebu ngoja nakuja. Ngoja nakuja, subiri hapo. Oya Conscious. Ndugu yangu, leo nimejikanyaga. Leo nimeyatindinganya. Unaelewa maana ya kuyatindinganya? Leo ndo nimeyatindinganya sasa. Ndo tulia nikwambie sasa, nisikilize nikuelekeze jinsi ilivyokuwa. Nisikilize basi kwanza. Mimi bwana leo nilikuwa namaliza malizia usafi hapa nyumbani kwangu. Nafanya usafi wangu hapa, tayari nimeshaelekea ukingoni, nataka niingie ndani. Bwana katokea mdada, sijui atakatokea wapi rafiki yangu. Kaja mbio mbio puku kaka na mtoto wake kaja kanikabidhi, mtoto wangu huyo. Nilindie mimi, sijui watu wabaya wataka wamchukue, sijui vitu gani, sijapata majibu vizuri, kanisukumiza ndani, kafunga mlango yeye mbio. Ndio maana nikwambia nisikilize kwanza sasa. Wewe hutaki kuelewa, unataka unadandia treni kwa mbele. Subiri nimalize kuongea ndugu yangu. Mimi nimechanganyikiwa hapa, nakupigia simu unishauri, unaanza kunichanganya na wewe. Nisikilize sasa kwanza. Sasa yote tisa, yote tisa, kumi huyo mtoto alioniachia. Yule mtoto nakwambia sijui ana mauzauza gani. Sijui maana ananiambia maneno yasiyoeleweka, sijui jini, sijui bahari, sijui vitu gani, yani vitu. Hebu subiri kwanza, subiri. Wewe mtoto. Haya, kwa nini umetoka ndani? Kwa nini umetoka nje?
Nikae ndani kwani mimi mwali?
Kwa hiyo wewe hujui kama unatafutwa wewe? Wewe hujui kama unatafutwa? Eh? Kwa hiyo wewe lengo lako unataka wakija watu wako na kutafuta kukuchukua, wakikuiba waondoke na wewe huko. Mimi unipe kesi kwa mamako. Mimi sitaki kesi wewe mtoto. Nikwambia sitaki kesi. Sitaki kesi kwa mama yako. Usitaki kesi nakwambia.
Hawezi kuniona.
Ah, kwa hiyo wewe unanijibu kama unamjibu mtoto mwenzio, si ndio eh? Yaani mimi unaona kama mtoto mwenzako. Sikia nikwambie, sikuogopi. Sikuogopi kabisa mimi, Mungu wangu halali. Na huo ujini wako si shetani, si vitu vingine. Sikuogopi, nikwambia kabisa. Nitakuzabua, nitakupiga wewe.
We unipige, jaribu uone.
Ha? Unanijibu mimi hivyo?
Tusiandike mate, njoo nipige uone.
Wewe nitakupiga wewe mtoto wewe. Utalia huyu wewe mtoto. Wewe mtoto unijui, nitakupiga wewe. Mimi sitaki kukutana na mtu juu.
Njoo nipige kama wewe mwanaume kweli.
Pumbavu. Haya, ndani. Ndani nakwambia. Ingia ndani. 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 Ndani.
Zulea.
Zulea, ni wewe mdogo wangu?
Ndio mimi dada.
Zulea, umewezaje kuwatoroka wale mdogo wangu?
Nilitumia akili nyingi sana mpaka kuwatoroka.
Ehe, niambie, umetoroka peke yako au na mtoto?
Nimetoroka na mtoto, lakini nimeshindwa kukimbia naye moja kwa moja. Maana nikikimbia naye moja kwa moja tungeweza kukamatwa.
Zulea, unasemaje?
Dada, unafikiri mimi nikiweza kumwacha mwanangu kule?
Zulea, shida yao ni mtoto. Kwani usingemwacha tu?
Nisingeweza dada kumwacha mwanangu kule.
Haya, twende tukaongee ndani vizuri.
Khadija, tumeshindwaje kumpata mtoto humu ndani? Na kama tutaenda mikono mitupu tutawaambia nini?
Bila shaka yule kijana atakuwa na nguvu ya ziada, sio bure Salimini.
Sidhani kama ana nguvu ya ziada, kwa sababu alivyonigusa amedhurika. Laiti angekuwa ana nguvu za ziada basi asingedhurika aliponigusa. Tunahitaji kumpata mtoto Khadija. Hatuwezi tukaenda kule mikono mitupu, maana tutakuwa hatuna cha kusema.
Ndiyo maana nilikwambia Salimini, inawezekana yule kijana atakuwa na nguvu ya ziada. Haiwezekani wewe uingie mpaka ndani alafu mtoto simuone. Angali mimi niko nje nimesikia harufu ya mtoto ikiwepo ndani.
Khadija, hata kama ana nguvu za ziada hawezi akawa na nguvu akatuzidi sisi, kwamba tushindwe kabisa kumuona mtoto, kwa sababu hata nilivyoingia kule ndani nimeshindwa kumuona. Ile hali harufu, chumba kizima kinanukia harufu ya mtoto. Alafu kuna sehemu nilifika kabisa nikaa nahisi kabisa kwamba hapa kuna mtoto, lakini nilishindwa kumuona kabisa. Kuna sehemu nilifika nikahisi hapa kuna mtoto, lakini sikumuona.
Sawa, umesema tusirudi bila mtoto. Sasa tunafanyaje? Nielekeze nami Hadija nitatii.
Inabidi tubaki huku hadi usiku utakapoingia, ili tuingie huku ndani tuweze kutoka na mtoto. Mimi na imani mtoto yupo tu kule ndani. Tusikubali kushindwa Khadija. Tukikubali kushindwa itakuwa ni udhaifu mkubwa sana. Tutaonekana hatuwezi kazi. Na mimi najiamini. Najiamini Khadija. Sijawahi kushindwa na chochote. Na kanuni yetu hatupaswi kushindwa na chochote. Tutarudi tena pale, tuhakikishe tunampata mtoto. Sawa?
Sawa.
Mtoto. Wewe. Haya. Kwa nini hujalala mpaka saa hizi?
Wapo nje.
Wako nje. Wamekuja.
Ndio.
Sasa wewe umejuaje kama wamekuja wako nje?
Mimi mzuri, wale wabaya. Tunajuana.
Naenda huko huko nje sasa.
We usiende, watakuzuru.
Naenda huko huko.
Salimini, wewe ndiye mkubwa, wewe ndiye kiongozi. Unatakiwa uingie humu ndani kwenda kumchukua mtoto, ila usiingie kwa umbo la binadamu. Unatakiwa ubadilike kuwa kiumbe chochote kile ili ukamchukue mtoto. Na ukiingia kwa umbo la binadamu, inawezekana yule kijana atamficha mtoto. Yule kijana atakuwa na nguvu ya ziada. Kama utaingia kwa umbo la binadamu, huyo kijana itakuwa rahisi sana kumficha mtoto, kwa sababu atakuwa ameshakustukia. Hivyo ingia kwa umbo tofauti, lakini hakikisha unatoka na mtoto ndani,
Safi sana Khadija. Na kuona umekuwa sasa. Umekuwa mwamuzi mzuri wa kung'amua baadhi ya mbinu ambazo tunaweza tukazitumia. Safi sana. Naitwa Salmin Ibn Salmin. Nimezaliwa kwa ajili ya kushinda mipambano migumu. Naamini huu mpambano tutashinda. Nitafanya hivyo kama ulivyosema. Ni umbo gani sahihi sasa la kutumia? Mjusi, sisimizi au mdudu mavi?
kwa sababu milango na madirisha itakuwa imefungwa. Ni vyema ukiingia kwa umbo la sisimizi.
Jamani, mimi sitaki shari na nyinyi. Ndugu zangu, mimi nataka amani. Niko na amani tele hapa nilipo. Shida yenu si mtoto. Si mnataka mtoto ndio mchana mlikuja nyinyi hapo mkanipiga mikono yangu kupiga suma shoti. Huyo mtoto yuko ndani, yuko hapo kitandani kwangu hapo kalala, yuko hapo. Ninaenda kumchukua, ninawakabidhi, msinizuru. Mimi sina uwezo wa kupambana na nyinyi. Mimi ni dhaifu. Allah pekee ndo namtumainia mimi. Subirini nikamlete mtoto wenu. Hapo hapo tulie, naenda kumchukua mtoto na waletea. Sitaki ukorofi.